Urusi nasema hata Ukraine ipewe silaha za namna gani itaziangamiza tu. Urusi nasema hata yale makombora ya masafa marefu tu wapewe tu Ukraine itayafyeka fyeka. Urusi nasema imeshafyeka silaha ngapi za magharibi mpaka leo, itashindwaje kufyeka silaha nyingine zinazopelekwa? Urusi nauliza, ziko wapi zile ndege za F-16? Mbona ziko mafichoni tu, hazitoki toki, zinakaa tu ndani ndani, kama vile wale wanyama watembeao usiku, zinajificha tu. Urusi nauliza, leteni silaha nyingine muone jinsi tutakavyoziangamiza. Anasema Urusi imebainisha wazi kwamba itaharibu makombora ya masafa marefu yote yanayotolewa kwa Kivu na nchi za Magharibi. Ni naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Huyu mtu anaitwa Sergei Ryabkov. Siku hizi naye anaongea ongea. Huyu jamaa amebainisha wazi kwamba yes, makombora yote ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotolewa kwa Ukraine yataangamizwa angamizwa, yataharibiwa haribiwa, yatafyekwa fyekwa, yatachanwa chanwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi na makombora hatari sana ya Urusi. Ndiyo anasema leteni vitu tuwaoneshe kwamba na sisi hatuna utu. Najua kuna nchi nyingine zinachekesha sana duniani. Wakati mwingine unajiuliza hizi nchi zina silaha nyingi kiasi gani mpaka zinaamua kutoa masalio ya silaha kuyapeleka nchini Ukraine. Hizi nchi zina silaha za namna gani ambazo hazikomi kila mara, kila mwezi, yani hazikomi kupeleka silaha kwa Waukraini, lakini silaha zote hizo zinaangamizwa angamizwa, zinafyekwa fyekwa, zinanyukwa nyukwa. Magari ya Bradley tumeyaona, mifumo ya HIMARS tumeyaona, tumeshaona kila aina ya silaha, lakini bado anasema leteni nyingine nazo tufyeke kama tulivyofyeka hizi hapa. Hali inakuwa tete sana kwenye uwanja wa mapambano. Urusi nasema mimi niko tayari. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anabainisha kwamba tunaamini kwamba kama ilivyokuwa kwa utoaji wa silaha za awali za Marekani, kama vile Ujerumani ilivyoleta silaha nchini Ukraine, kama vile Ufaransa na kiherahere chao na kimberambere chao na Macron na kusema sema kwake alivyopeleka silaha na mamluki nchini Ukraine, kama vile tulivyomfunga Mwingereza mpaka siku hizi ameingia, yani kama vile yuko magerezani. Mwingereza yuko magereza, hasemi semi, habwabwaji bwabwaji tena. Silaha zake nazo tuliziangamiza. Kwa maana hiyo, silaha zozote zile zitakazopelekwa Ukraine tutazifyeka tu. Kila kitu kitaharibiwa na wapinzani wetu kwenye uwanja wa vita watashindwa, tutawashinda, huo uhakika tunao. Hivyo hakuna malengo yoyote waliyoweka yatafikiwa kwa njia hii. Lakini hatari ni hatari, wanacheza na hatari, wanacheza na moto, na hatari zinazidi kuongezeka, alisema Ryabkov katika mahojiano na kituo cha RT. Alisema hivyo akijibu swali kuhusu uwezekano wa Washington kuidhinisha Ukraine kushambulia maeneo ya Urusi kwa makombora ya ATACMS. Washington imeshaidhinisha, Washington imeshaweka wazi, Washington imesharuhusu kwamba inaangalia uwezekano haswa wa kuruhusu Ukraine ishambulie Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu. Ni Biden alidokeza hayo. Biden alidokeza jana. Unaambiwa kwamba Biden adokeza kukomesha vikwazo vya silaha za masafa marefu kwa Ukraine. Rais Joe Biden amedokeza kuwa Washington inaondoa vikwazo kwa Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu Ya Marekani dhidi ya Urusi. Ikikubaliana ni hiyo hali ikikubaliwa, itatimiza maombi ya mara kwa mara ya Ukraine ya kulegeza masharti ya matumizi ya silaha zinazotolewa na Marekani, jambo ambalo maafisa wamesema limewaacha wakipigana dhidi ya uvamizi wa Urusi wakiwa wamefungwa mikono. Urusi bado haijasema lolote, lakini Rais Vladimir Putin hapo awali alisema hatua kama hiyo inaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Matamshi ya Biden yanawadia baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kuishutumu Irani kwa kusambaza makombora ya masafa marefu kwa Urusi. Alipoulizwa na waandishi wa habari iwapo Marekani itaondoa vikwazo vya matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraine siku ya Jumanne, Rais Biden alisema kwamba utawala wake unalifanyia kazi sasa hivi. Tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili wa Ukraine mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili, Marekani imekuwa ikisita kusambaza au kuidhinisha matumizi ya silaha ambazo zinaweza kulenga shabaha ndani ya Urusi kwa kuhofia kwamba ingeongeza mzozo huo. Wanahofia nini? Si wameshapeleka silaha? Wanahofia nini? Si wameshaongeza mzozo? Wanahofia nini? Si waende wenyewe tu. Unamtumia jirani yako kupambana na jirani yako. Uende mwenyewe upambane mwenyewe kama unajiamini. Hata hivyo, Marekani imelegeza baadhi ya vizuizi vya matumizi hayo ya makombora na kuruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia maeneo ya mpakani mwa Urusi ambako wanajeshi wanatekeleza mashambulizi yao. Washirika wengine wa Kiev pia wamekuwa wakisambaza silaha za masafa marefu. Na vizuizi vya jinsi gani na lini zinaweza kutumika ndani ya Urusi vinazidi vinaondolewa kutokana na wasiwasi kwamba mashambulizi kama hayo yanaweza kusababisha ulipizaji wa kisasi ambao utaziingiza nchi za NATO kwenye vita au kuibua mzozo wa nyuklia. Eti wana wasiwasi kwamba wataibua mzozo wa nyuklia, eti wana wasiwasi kwamba watashadidisha mzozo huo uendelee kupanuka, eti wana wasiwasi. Wasiwasi wa nini sasa wakati imeshaingia vitani moja kwa moja? Wanaogopa. Wanajua wanapambana na nani. Ndio maana wanapambana kwa kujificha. Ndio maana hawana jipya. Silaha zao zote zitachomwa moto. Zikishachomwa moto zote zitazikwazikwa. Zikishazikwa zitaacha kutumika duniani. Hakuna nchi tena itakayoendelea kununua silaha za Kimarekani, za Kijerumani wala za Kifaransa. Yes, silaha zote tutazitoa nchini Urusi. Twende, twende zetu Urusi. Twende, twende zetu Urusi.